Ya uzima, aliyetoka na Bwana, aliyetumwa na Bwana, aliyekusudiwa na Bwana, ana maneno ya uzima, ana maneno mazito yasiyotazama mapito yako, yasiyotazama hadhi yako ulionayo ambayo watu wako nayo. Aliyetokana Bwana anakwambia hapo ulipo tatoka, hapo ulipo tainuka, maana inawezekana kwa mfalme Yesu, inawezekana kutoka, inawezekana kuinuliwa, inawezekana. Amina, haleluya. Hakuna kufa moyo. Yesu yupo karibu. Yesu anafanya njia sahihi katika jina la Yesu aliye hai. Mstari wa 3. Hata maji yake yakinguruma na kumuka, na milima itatetemeka kwa mawimbi yake. Haleluya. Yuko Mungu ambaye atakuvusha. Yuko Mungu atakuvusha. Kuna mto ambao vijito vyake vinaufulisha mji wa Mungu, mahali patakatifu ambapo aliye juu sana anaishi. Mungu yuko katikati yake. Shetani ni fundi wa kutengeneza kijiografia mifumo ya hatari, mifumo ya aibu, mazingira ya kukuonyesha kwamba huwezi ukatoka. Ndio maana wengi walipotazama mifumo yake anapoitengeneza na kuiweka dhidi ya watoto wa Mungu, wanakufa moyo kwa sababu ya utisho. Ni fundi wa kutumia uwezo wa kutishia. Ufundi wake, yuko fundi bobezi ambaye anasema niko ambaye niko katikati ya vitisho anavyovitumia kuviorganize, kuviunda kwa ajili ya kutishia, vifaa anavyovitumia kuletea vitisho, kuletea fedhea, kuletea aibu. Yuko aliyeviumba hata vifumo hiyo anayotumia, yeye ni mbobezi anayevunja vunja. Biblia inasema hata ameumba, ametengeneza fikra za wewe kutong'oka kwenye malango yake. Amekuhubiria kwa vitisho, amekwambia hii hali yako hautaweza kufunguliwa, hautaweza inuka. Watu wangapi wameshindwa kwa habari yako? Watu wangapi wamekuombea wameshindwa? Watu wangapi haujaona chochote? Watu wangapi ambao wamesubutu, wamekuambia gharama, wamekuambia hatua, wamekuambia ya kukwambia, na hakuna ulichochukua hatua. Ulipochukua hatua hakuna jambo lolote lililotendeka dhidi yako. Anakupa taarifa, anakuonyesha huyo shetani. Lakini Mungu aliye hai anasema haijalishi Walivyokuonyesha, walivyokupatia, kwa kuwa unamwamini Mungu aliye hai, inawezekana kufutwa machozi tena. Wameweka mifumo isiyo ya kawaida juu ya vikao walivyokukalia, namna ya kukutafuna, namna ya kukuzuia, namna ya kukuangamiza. Yuko Jehova aliye hai anayetuma mkono wako mahali walipoweka utangamia, ndio mahali utakapotokea, ndio mahali utakapoinukia, ndio mahali utakapostawia, ndio mahali utakapocomokea. Maana msaada wako uko tele, msaada wako uko